Mtu ana mahali alipotoka na mahali anapokwenda. From bitter to better. Sasa umebakia kwenye bitterness, una uchungu wa kuuzwa, wa kusalitiwa, mwaka unaisha, unajiona kama unajiandaa kufa mwakani. Hakuna kufa, lakini utaishi ili uonyeshe wema wa Bwana na kutangaza fadhili za Bwana katika maisha yako. Sema amina. Potelea mbali. Watu wanaweza wakawa wamekusema mwaka wa 2024 sana, lakini nataka nikuambie, ikiwa wamekusema, ikiwa wamekuvunja moyo, ikiwa maneno yao yamekufisha, usihangaike na maneno ya wanadamu, lisikie neno la Bwana jioni hii ya leo, likuhuishe tena kwa upya. Wako wapi wachache hapa ambao wanasema amina? Kuna watu ambao mmesemwa, yani umesemwa mpaka ukilala unajisikia kabisa nimesemwa. Wamekufanyia vikao, wamekusengenya, wamekuzushia, wamekutengenezea kesi, wamekusema wanadamu. Musa alitengenezewa kesi na wanadamu, akakimbia serikali kwa kesi ya mauaji, akakutana na Mungu anayesema kwenye kijiti. Sasa kama Mungu alisema kwenye kijiti na Musa akaandikwa kwenye historia, leo Mungu anayesema kupitia mtu, kwa nini hausikii? Ah, my God, oh my God, oh my God. Wako wapi wanaosema ninasikia neno la Bwana? Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie.